Ujumbe tumeweza kuangalia. Sasa tukijaribu kuangalia ujumbe huu wa afya ulikuwa ujumbe wa kipekee na ni kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipewa ujumbe kwa maana walikuwa peculiar, ndivyo kwa maana Mungu.
Sufuria za nyama.
Kumbe sasa kuna sufuria zilikuwa kule Misri, kila siku wanapata.
Wanapata.
Laiti tungekufa huko Misri, na unajua wananung'unikia Musa, eh? Hapo tulipokuwa karibu na zile sufuria za nyama.
Za nyama.
Twende.
Tulipo
Na tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupatia nafasi tena ya kukutanika nanyi kwa ajili ya kazi yake. Mambo ni mengi ya kujifundisha, lakini yale ambayo mmeyapokea ni ombi langu ya kwamba muifanyie kazi na kufanya utafiti.
Amina.
Sasa msilale. Tunaposoma kitabu cha Matendo ya Mitume 17 yake ya 11, Paulo alipokuwa anahubiria wale wenyeji wa Bereans, wale watu hawakuenda wakalala. Walikuwa wanapitia yale verses waone kana kwamba huyo David alikuwa anafundisha ukweli na ule mzee alikuwa anaongea ukweli, wadhibitishe. Na hivyo ndio ilivyofanya wakamwamini Paulo kuwa mtume wa Mungu, kuwa ametumwa na Mungu. Sasa na sisi ili tujenge imani ya kweli, lazima tuchunguze misingi za mababu zetu, maana hao kama Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani. Sasa hatuwezi tukajenga imani kutoka kwingine tusipoangalia baba wa imani.
Imani.
Kwa hivyo hili tuitwe watoto wa imani, tunafaa kuangalia baba wa imani vile alivyoenenda ili tujenge imani ya kweli.
Ni kweli.
Sasa mababa zetu wa imani ni pioneers ambao Mungu aliwatumia na vitabu zao tuko nazo. Sasa hizo ndio tunafaa tuweze kuwa nazo na kujifundisha kwa wingi na kuangalia. Tukisoma hizo vizuri kwa undani, hatutawahi danganyika na tutajua ukweli iko wapi.
Amina.
Alafu kitu ya pili ingine, mtu asiwatishe na maneno. Mtu asiwatishe na maneno. Kama mtu atakuja anataka kuconfuse, akuconfuse na maandiko.
Ndio.
Maana hata tunaposoma Mathayo 4, wakati Yesu amemaliza kufunga, tunaona shetani alimchukua, lakini Yesu alikuwa anasema it is written, imeandikwa, imeandikwa, mwabudu Mungu peke yake, imeandikwa hamtaishi kwa mkate bali kwa neno la Mungu.
Peke yake. Mungu.
Na hivyo aliweza kushinda majaribu. Tunaposoma Desire of Ages alitumia maandiko. Sasa katika mawazo yetu, hiyo ndio kitu ambayo tunafaa kuweka kwa mawazo yetu ya kwamba maandiko ndiyo yanafaa yajenge foundation yetu. Katika Wakorintho wa Efeso 6 mstari wake wa 17 inasema, Paulo anatuarifu, anatuambia kwanza ukisoma 4 wa Efeso kwanza 4 mstari wake wa 13 anasema tusiwe watoto wachanga ama watu wajinga wenye kuchukuliwa huku na huku na mawimbi. Alafu kija 6:17 inasema ya kwamba tuvae ama tuitwae ngao ya imani na tuipokee chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ndio neno la Mungu, ili tuwe janja.
Mungu.
Pia anaweza ona ya kwamba watu wanataka kujinasua kwa mtego, kwa hivyo lazima analeta vikwazo.
Janja sana.
Kwa hivyo vitu kama hiyo tumeshuhudia huwa zinatokea sehemu nyingi nyingi, lakini sasa kwa sababu nyinyi mmepata ukweli na tayari mmepata mgeni ambaye ako karibu na nyinyi, sasa jaribu kuwaongelesha tena hao wote wakiwa walikuwa 20, at least mkutanike, hata kama ni hapa kando na mafundisho yenye mtakuwa mnafundishwa na huko nomino, mkuwe hapa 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 tu mjifundishe.
Tumeshukuru sana.
Mungu atafanya kazi na mtajifundisha mengi. Naam.
Tulikuwa tumesoma andiko la Kutoka, turudie tena mtumishi yule mwenye alisomea sasa, na uinue sauti kidogo, si sana lakini tunasikilizwa na watu.
Kutoka 19
Mstari, tuanze mstari wa 5, anza mstari wa 4 tu.
Mstari wa 4.
Tumeona historia ya jinsi ambavyo Mungu alitoa wana wa Israeli katika nchi ya Misri, mahali walikuwa katika utumwa ambao hawangeweza kufanyia Mungu ibada.
Mungu ya kumpendeza, kwa sababu kulikuwa kuna ibada nyingine tofauti. Soma.
Ndio, Kutoka 19 mstari wa 4 linasema, mmeona jinsi nilivyowatendea Wamisri na jinsi nilivyowachukia ninyi juu ya mbawa za tai, nikawaleta nchi kwangu mimi.
Inasemaje? Ehe. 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 Eh. Ehe.
Sasa basi, ikiwa mtaitii sauti yangu kweli kweli na kulishika agano langu, hapo ndipo mtakapokuwa tunu kwangu.
Eh. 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 Ehe. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaona kusudi la Mungu anapookoa wale wana wa Israeli katika nchi ya Misri, hajawaachia pale, anawaambia ikiwa mutalishika neno langu ama sheria zangu kweli kweli, mtakuwa tunu katika mataifa,
Mataifa.
maana nchi yote na hata wote wanaokaa katika dunia ni mali ya. Kwa hivyo alitaka kuonyesha Israeli kuna kitu ambacho kingewafanya wao wamefunganishwa na yeye, ni kwa sababu atashika sheria zake na amri zake.
Amri zake.
Kwa sababu tunaposoma kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 12, Mungu anasemaje?
Yeremia 1:12 anasema, ndipo Bwana akaniambia, umeona vyema, kwa maana naliangalia neno langu ili nilitimize.
Yeremia 1 mstari wa 12. Ehe. Ndipo Bwana akaniambia ili sasa Mungu ana kitu ambacho kilifanya aambie Israeli ya kwamba mtashika neno langu kweli kweli, hapo ndipo mnaweza kuwa tunu, kwa maana dunia yote ni mali yangu. Mungu anaangalia kile alichosema ndio afanye nini? Ndio atimize. Na leo tunakusudia kufundisha ujumbe wa afya ndani ya Israeli, ndio tuangalie Israeli ya kiroho ambao ni kipindi chetu, jinsi wanaweza kupokea mibaraka ya Mungu kwa kutii ujumbe anaopeana ndani ya Biblia wa afya. Sasa Israeli Mungu akakusudia kuwatoa katika nchi ya Misri. Tulikuwa sasa tunaona wakaja wakafika mpaka jangwani, si Mungu anawalinda?
Ndio.
Mungu alikuwa anawapa chakula, na Mungu mwenyewe alitaka apatie Israeli chakula tofauti na kile walichokuwa wanakula kule Misri, ndio waweze kufanya nini? Ndio waweze kuelewa kweli ambazo alikuwa anataka haziweke ndani yao kuanzia pale kitabu cha Kutoka 30:16 mstari wa 4. Kitabu cha Kutoka.
Kutoka 30. Ndipo Bwana akamwambia Musa,
Ndipo Bwana akamwambia Musa,
tazama, mimi nitawanyeshea ninyi mvua ya masika ya mkate
mvua ya mkate. Mimi Mungu akaanza sasa kuwaandalia wale watu chakula. Mimi nitawanyeshea mvua ya mkate.
kutoka mbinguni, na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku
Na hawa watu watatoka na nje
nje na kuokota kila siku sehemu ya siku
na kuokota kila siku sehemu ya.
ya siku, ili nipate kuwajaribu kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Kwa hivyo kumbe kusudi la Mungu sasa kubadilishia watu chakula, si ameanza kuwapa mkate? Si ni maana hii ilikuwa inatoka mbinguni. Mungu akakusudia kubadilisha chakula kile walichokuwa wanakikula Misri ili aone kana kwamba watashika amri za.
Amri zake.
Kumbe sasa ndio watu waweze kuhifadhi maneno ya Mungu kipindi cha mwisho na watu wakuwe salama, lazima wakubali wale kulingana na kile Mungu anasema. Ndio Mungu akawanyeseshea chakula cha mkate tofauti na diet ya Misri, si ndio? Akawapa chakula chengine tofauti ili aone kama wataenda kwa sheria zake, kwa sababu tunaposoma kitabu cha Deuteronomy 28 tunaanza mstari wa 58. Kuna magonjwa yalikuwa yanakula wa Misri na Mungu hakukusudia Israeli wawe na hizo magonjwa. Na hata saa hii kipindi cha mwisho kuna kansa, kuna arthritis, kuna diabetes. Hayo ni magonjwa yanakula watu kulingana na lifestyle zao, si ndio? Kulingana na chakula kinacholiwa. Watu wananunua magonjwa leo hii. Soma
Deuteronomy
Kama hutaki kutunza kufanya maneno yote ya Torati,
hiyo ndio andiko sasa. Sikiliza, Mungu amepeana kule vyakula ndio aweze kuwajaribu kama watakwenda katika sheria za. Alijua sheria kuhifadhi ni vigumu kama watu wanakula vibaya. Hata saa hii maandiko ya Mungu kueleweka kwa watu wanakula vibaya ni ngumu. Sasa anasema kama hutaki kutunza maneno ya sheria yangu,
Maneno yote ya Torati hii yaliyoandikwa katika kitabu hiki, upate kulicha jina hili la fahari na utisho Bwana Mungu wako.
Twende. Twende. Yaani ya upate kulicha jina la fahari na la utisho, yaani Bwana Mungu wako. Twende.
Mstari wa 59 inasema, ndipo atakapofanya Bwana mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako,
Soma. Ndio. Sikia sasa mahali mapigo yanafikia. Ndipo Bwana atakapofanya mapigo yako yawe ya ajabu na mapigo ya uzao wako. Soma.
mapigo makubwa kwa kweli na kudumu sana.
Mapigo makubwa kwa kweli na ya kudumu sana. Twende.
Naye atakurejeshea maradhi yote ya Misri
Kumbe sasa kule Misri kuna maradhi yalikuwa kule. Israeli anaambiwa sasa, kama hautakubaliana na hizi kweli, ndipo mapigo yatakapokuwa makubwa na maradhi ya Misri. Twende.
juu yako uliokuwa
Juu yako uliyokuwa ukiyaogopa.
ukiyaogopa,
Sasa watu wanaogopa magonjwa yenye yalikuwa yanaumiza watu kule Misri.
nayo yataambatana naye.
Pia pale mtumishi. Kumbe sasa Mungu akasema wale watu waliotoka Misri kuna magonjwa yalikuwa kule makubwa makubwa, tena ya utisho na ya kuogopa, si ndio? Na yale magonjwa yalikuwa yanavamia wa Misri kwa sababu kule Misri kulikuwa hakuna kujizuia katika ulaji. Kama hizi nyama walikuwa wanakula hata zimetolewa sana, hata zilikuwa zimetolewa sanamu, si ndio?
Ndio.
Sasa ilipofikia mahali sasa Mungu akatoa wale wana wa Israeli, alikusudia kubadilisha kile chakula katikati yao. Lakini sikiliza shida. Najua tunakuja mahali Waadventista wa Sabato wako leo, kile ambacho kimelemea watu katika mambo ya ulaji, hapo ndio tunakuja pole pole. Sasa ilipofikia pale Mungu akafanyaje? Kitabu cha Kutoka 16, sasa tunaanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 3.
Kutoka 16
16 mstari wa kwanza
hadi mstari wa 3.
hadi mstari wa 3.
Kisha wakasafiri kutoka Elimu na mkutano wote wa wana wa Israeli wakafikilia bara ya Sinai, ya Sini iliyoko kati ya Elimu na Sinai, siku ya 15 ya mwezi wa pili baada ya kutoka kwao nchi ya Misri.
Ehe. Eh. Ehe. Eh. Ehe. Twende. Ehe. Eh. Ehe.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia
Eh. Ukaanza kunung'unikia Musa.
Musa na Haruni huko barani.
Twende. Si ndio?
Wana wa Israeli wakamwambia,
Eh. Wana wa Israeli wakamwambia,
laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri,
laiti tungekufa kwa mkono wa Bwana katika huko Misri.
hapo tulipo karibu na zile sufuria za nyama
Kumbe sasa kuna sufuria zilikuwa kule Misri, kila siku wanapaa.
wanapata
Laiti tungekufa huko Misri, na unajua wananung'unikia Musa eh? Hapo tulipokuwa karibu na zile sufuria za nyama.
za nyama, tulipokula vyakula hata kushiba.
Twende. Na sasa unaona shida, Israeli walikula wakashiba sana na wakasahau Mungu. Sasa walipofika jangwani, ndio Mungu alikuwa amekusudia sasa wabadilishie, wanaanza kukumbuka Bwana. Wanakaa sasa, wanasemaje? Laiti tungekufa huko Misri, hapo tulipokuwa karibu na sufuria za. Si unaona wameanza kukataa mpango wa Mungu. Mungu amekusudia kuondoa hizo nyama katika sufuria zao, lakini wameanza kusema laiti tungekufa, wakaanza kutamani Misri. Twende.
Mmetutoa huko na kututia katika bara hii
Mumetutoa huko, mmetutia katika bara hii,
ili kutuua kwa njaa kusanyiko hii lote
yaani ili mtuue kwa njaa kusanyiko hili lo.
lote. Ndipo
Unaona sasa hawa watu Mungu amepeana chakula na amewapa chakula ambacho kitawafaa katika wakati huo, lakini wananung'unikia Musa, wanamwambia laiti tungekufa katika zile kule Misri tulipokuwa karibu na zile sufuria za hiyo ndio iko kwa akili za watu saa hii sasa. Sasa Mungu, Musa akasema, hao watu wakasumbua Musa, si ndio? Misri kulikuwa na vitu tofauti tofauti ambazo zilikuwa zimewafurahisha. Tunaposoma kitabu cha Hesabu, soma Hesabu 11 mstari wa kwanza, tuko pale
Hesabu 11:1.
11 mstari wa kwanza.
Tunafika tunasoma haraka haraka hii mada nzima.
Inasema kisa hao watu waliokuwa kama wanung'unikao
Ehe. Twende.
wakinena maovu masikioni mwa Bwana.
Sikia, kisha watu waliokuwa kama wanung'unikao wakaanza kunenea Musa maovu na ni machoni pa Bwana.
Bwana alipoyasikia hayo,
Bwana alipoyasikia hayo
hasira zake zikawaka, na moto wa Bwana ukawaka kati yao.
zika Sasa hasira za Bwana zikawaka, moto wa Bwana ukawaka kati yao. Mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema, kisha mstari wa 2 inasema ndipo watu wakamlilia Musa.
Mstari wa 2. Ndipo sasa sikia, watu hata hawajui Mungu. Maana Musa amejaribu kufundisha watu Mungu, amejaribu kuonyesha hiki kila kitu ni Mungu, anasema tumtii Mungu. Lakini shida ilikuwa ikipatikana Israeli wanalilia Musa. Musa wakaenda wakamlilia Musa, si ndio?
Inazidi kusema Musa akamuomba Bwana
Musa naye akaomba Mungu.
na ule moto ukakoma.
Twende.
Jina la mahali hapo likaitwa Tabera.
Lika sasa mstari wa 4.
Mstari wa 4 inasema kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao
Sikia shida sasa. Kisha mkutano wa wafuasi waliokuwa kati yao
wakashikwa na tamaa.
wakashikwa na tamaa,
Wana wa Israeli nao wakalia tena
sikia, Israeli ikaanza kulia tena kwa Musa.
wakasema, nani atakayetupa nyama tule?
Nani sasa anatupa? Unajua hakuna shida ingine, hakuna kipimo cha mwisho. Hiyo shida tunaingia kwa roho nabii saa hii utaona. Hata hakuna watu wa Mungu, watu wenye wanakatalia katika hizo sufuria za Misri mpaka leo. Ndio hiyo andiko imesema hata mapasta. Hakuna pasta anafaa kupokea mshahara wako. Hata ile zaka yako haifai kabisa kuwa kuna pasta atakula akiwa katika hizo sufuria za Misri. Tazama maandiko. Waisraeli wakaanza kushikwa na tamaa sasa, nani atatupa nyama tule? Twende.
Inazidi kusema mstari
Na hiyo
wa 5, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri
Sikia ndugu yangu, wakaanza kukumbuka mboilo waliokuwa wanakula kule Misri.
na yale matango na matikiti na mamboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Twende. Si unaona watu mioyo yao ikaanza kukumbuka wapi? Misri. Na unajua, wacha niwaambie, Stefano alisimama na hii historia kueleza Israeli. Stefano ilipofikia mwisho, unajua walifanyaje? Waligonga Stefano mawe. Israeli, na ujue Stefano ameweka hii historia ya Israeli kwa Wayahudi ili wakaweza kuelewa historia yao na wao Wayahudi wasijibu. Kuna Israeli walitolewa Misri, lakini walikuja wakinung'unikia Mungu. Mwisho wake wacha tuangalie. Alafu angalie Stefano jinsi alikuja na hii historia, akajaribu kukabidhi kuiweka kwa Wayahudi jinsi ambapo Mungu wa baba zenu alijaribu kuwaokoa kupitia mkono wa Musa, akamsimamisha. Matendo ya Mitume 7, si ndio eh? Akamsimamisha Musa, Musa akasimama kati yenu alipojaribu kuwapatanisha. Mnamuuliza ni nani alikuweka kuwa mpatanishi kati yetu? Unataka kutuua kama vile mlivyoua Misri, mlivyoua Misri, si ndio? Hiyo historia Stefano anateremka nayo eh? Alipofika Matendo ya Mitume 7 mstari wa 28, mstari wa 38 na 39. Hebu soma hiyo andiko tusikie venye aliwaambia.
38.
Soma.
Kitabu ni kile cha Matendo 7:38 inasema
Huyo ni Stefano anapatia Wayahudi historia yao.
yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa jangwani pamoja na yule malaika aliyesema naye katika mlima wa Sinai.
Na huyo Musa, si ndio? Twende. 39.
39 inasema mtu huyo baba zetu hawakutaka kumtii,
Twende. Muntu huyo Musa baba zetu hawakutaka kumtii,
bali wakamsukumia mbali,
bali wakasukumia mbali,
na kwa mioyo yao wakarejea Misri.
wakafanyaje? Unaona? Sasa tumefika jangwani. Musa anatoa, unajua huyo ni Stefano eh? Hiyo historia alipofikia 58, Matendo ya Mitume 7 mstari wa 58 na 9, walikusanya mawe wakamgonga, kwa sababu ilikuwa ni ngumu kusikiza masikioni mwao, maana walikuwa waingie katika hizo hizo tamaa.
Na 51 inasema, enyi wenye shingo ngumu, msiotahiriwa mioyo wala masikio.
Somo hiyo 51, si ndio? Na unajua hao ni Wayahudi, Wamechukua mkondo wa Israeli jangwani, jinsi walivyofanya.
Msiotahiriwa mioyo wala masikio, siku zote mnampinga Roho Mtakatifu,
Munampinga Roho Mtakatifu. Sikiliza sasa pointi.
kama baba zenu walivyofanya, na ninyi ni vivyo hivyo.
Tulia sasa. Kumbe hiyo historia sasa ya Israeli, jinsi Musa anatembea nao katika safari, jinsi Mungu alikusudia kubadilisha diet zao wakule vizuri, Wayahudi nao wanakuja kurejelea historia ile ile. Alafu kipindi cha mwisho tunakuja kuingia katika Seventh Day Adventist, itachukua mkondo huo huo, wataanza kuua wajumbe. Ujumbe wa afya utasimamishwa pale, tutabaki kuimba ujumbe wa malaika wa kwanza kanisani, lakini nguvu yake hatuna. Nguvu watu walipoteza, kwa sababu malaika wa kwanza anasema mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu imekuja. Kwa hivyo kumcha Mungu na kumtukuza, tunaposoma kitabu cha Wakorintho wa kwanza 10 mstari wa 30 nasema, mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Kwa utukufu wa Mungu.
Sasa tusiende kule sasa. Tunarudi katika Israeli na kuonyesha jinsi ndume walifanywa. Sasa Mungu akawa amekusudia mtumishi ya kwamba Israeli wasikie neno lake waweze kurithi mibaraka ambao Mungu mwenyewe alikusudia kwao, wajue kweli ujumbe wa wakati ueleweke kwao. Kitabu cha Zaburi 25 mstari wa 9 nafikiri mtumishi.
9.
Nimesomea 9.
Wenye upole atawaongoza katika hukumu,
Sasa ndio hiyo nilikuwa nataka hiyo andiko sasa. Wenye upole
atawaongoza katika hukumu.
hatawaongoza katika hukumu.
Wenye upole atawafundisha njia yake,
Wenye upole walikuwa wafundishwe njia ya.
njia yake
Kwa hivyo Israeli kama wangetii Mungu kweli kweli, walikuwa waongozwe wajue hukumu za Mungu, alafu walikuwa wajue njia za nani?
za Mungu.
Njia za Mungu, kwa sababu wangekubali ujumbe unaitwa ujumbe wa afya. Maana tunazungumzia afya sasa. Sisi tunachukua hiyo historia ya Israeli tu kuonyesha jinsi ambapo watu watakaokataa afya, jinsi watakapofanya nini, watakapoangamia. Sasa mstari kitabu cha tulikuwa tunasoma kitabu kinaitwa cha Hesabu 11, tunasoma mstari wa 5 alafu tuingize pointi pale.
Mstari wa 5 kutoka Hesabu unasema, twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure, na yale matango na matiti na matikiti na maboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Twende. Matikiti. Na Twende.
Lakini sasa roho zetu zimekauka, hapana kitu chochote.
Bwana asifiwe.
Amina.
Sasa angalia sasa. Unajua hapo kuna wakati Israeli wanasema hivyo, ujue Mungu amewapatia chakula kinaitwa chakula cha mbinguni. Si ndio? Tunaposoma Zaburi, hebu nipe Zaburi 78 mstari wa 25. Tunaanza pale. Mungu alipatia watu, wanasema tazama tuko hapa tunakauka na roho zetu yani zinakauka maana hakuna kitu. Yaani Mungu akipeana chakula watu wanaona hakuna kitu.
Na ili wale
Yaani Mungu akawanyezeshea mana ili wale,
akawapa nafaka ya mbinguni,
akawapa nafaka ya mbingu.
ya mbinguni.
Unasikia watu wako na chakula inaitwa nafaka ya mbinguni. Unaposoma leo nabii inasema hakuna diet moja ilikuwa, hakuna virutubishi hata moja ambazo zinahesabiwa saa hizi, sijui protein, sijui iron, ni hakuna moja ambao haikuwa ndani ya ile chakula, ile mana iliyopeanwa kutoka mbinguni. Lakini Israeli kwa sababu mioyo yao ilikuwa migumu, walisema ya kwamba sisi roho zetu tuko hapa zinakauka bure, hakuna kitu. Kulingana na hiyo Kutoka, kulingana na hiyo Hesabu tumesoma Hesabu 11 mstari wa 5 wa 6. Roho zetu zimekauka, yaani wanaona hawana kitu. Mungu akawanyezeshea nafaka ya mbinguni. Twende.
Mstari wa 25 inasema mwanadamu akala chakula cha mashujaa
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
alichowapelekea chakula cha kuwashibisha.
Sasa unaona unaposoma ya Kizungu inasema mwanadamu akala chakula cha malaika.
Angels food.
Angels food. Kwa hivyo Mungu akapeana chakula kile ambacho malaika wanatumia mbinguni, ndiyo Israeli iweze kufahamu neno lake na ndio waweze kutembea katika kweli. Lakini la kushangaza utakuja kuona wakianza vivu mwitu, kwa sababu walikataa sheria za Mungu. Tunaendelea mtumishi na hiyo andiko hii,
Inazidi kusema
si wamelia kwa Musa, tupe chakula tule, yaani tupe, ni nani atakayetupa nyama? Si ndio ameanza kuambia Musa, Mungu si mkaidi. Na hata kipindi cha mwisho tu ambacho tunaishi, Ndio maana unaona watu wa Mungu ndio wajulikane kweli kweli. Lazima Mungu aweke free kama ni hao viongozi. Nyinyi kaeni katika sherehe zenu vile mnavyotaka. Si Ayubu, unajua Ayubu alikuwa mcha Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ayubu alikuwa mcha Mungu, lakini ucha Mungu wa Ayubu haukuokoa watoto wake, kwa sababu Biblia inasema watoto wake walikuwa katika sherehe za birthday kwa ndugu yake. Wakati upepo unakuja, ulipiga hiyo nyumba na ukaangamiza hata wale watoto wote waliangamia, maana walikuwa wanakula na kunywa vibaya kule katika sherehe za kidunia, si ndio? Sasa saa hii watu watabaki wakijisifu wakijiita Waadventista wa Sabato, lakini watapigwa na upepo, na huu upepo unajua unazungumziwa kipindi cha mwisho kama National Sunday Law, itawakuta mmelala, hamwezi jua. Tuendelee mtumishi,
Mstari wa 26 inasema
inasemaje?
aliyeuelekeza upepo wa mashariki mbinguni,
Sasa akaelekeza upepo wa mashariki mbinguni.
akaiongoza Kushi kwa uweza wake,
Mungu sasa akaongoza Kushi kwa uweza wake, kwa sababu wameendelea kulalamika, wamekataa chakula ya mbingu. Twende.
akawanyeshea nyama kama mavumbi,
Akawanyeshea nyama kama mavumbi, si wametaka hiyo?
ndio, na ndege wenye mbawa kama mchanga wa bahari.
Twende, twende. Wakawa sasa ni wengi kama mchanga wa bahari.
Akawaangusha kati ya matuo yao
Akaangusha kati ya matuo yao. Twende,
pande zote za maskani zao.
tunashika hiyo pointi. Akaangusha katika pande zao, sasa pande za maskani ambao walikuwa wamekita kambi Israeli. Soma mtumishi.
Mstari wa 29 inasema wakala wakashiba sana,
Wakala wakashiba. Unajua hata ile watu sasa wamekuwa yani watu hawawezi vumilia. Yaani wakala wakashiba sana sana, wakakula wakashiba sana, ulafi. Maana ndio walikuwa wanataka vile walikuwa wanakula Misri. Wakala wakashiba sana.
maana aliwaletea walivyo vitamani
Nini? Mungu kwa sababu amewaletea walivyo vitamani, wakala wakashiba sana.
sana,
Kwa hivyo tuseme wakakula excess. Tuendelee.
hawakuachana na matakwa yao,
Hawakuacha matakwa yao. Soma mtumishi.
ila chakula chao kikali ki vinywani mwao.
Ile chakula chao kikali ki kinywani mwao. Soma.
Hasira ya Mungu ikapanda juu yao,
Hasira ya Mungu sasa ikapanda juu yao,
akawaua waliokuwa wanono,
akapiga dume na chini zilizokuwa sasa ziko hivi, kwa sababu wamekula vibaya. Twende.
akawaangusha chini vijana wa Israeli.
Twende, tulia sasa. Unaona sasa matokeo. Matokeo ya Israeli kukataa Mungu na kuenda vibaya. Walikula hata zilitoka na huko. Unaposoma kitabu cha hiyo Hesabu Yaani ndume zilikula zikanona wakawa saizi hii. Mungu anasema akawaua waliokuwa wanono na vijana wote wa Israeli wakaangamia, kwa sababu wamekuwa wenye kunung'unika katika safari ya kwenda mbinguni. Unajua kwa nini tunazungumzia hii mada? Ile pointi mtumishi alisema hapa ya kwa, lakini wale watu wanaendelea kukaidi, maana Mungu usione roho nabii. Nataka tusomea watu pointi moja.
Nipe simu. Pointi kwanza, ujumbe tumeweza kuangalia.
To
Sasa tukijaribu kuangalia ujumbe huu wa afya, na wa afya ulikuwa ujumbe wa kipekee na ni kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli walipewa ujumbe kwa maana walikuwa peculiar, walikuwa peculiar. Ndivyo kwa maana Mungu anasema ninyi mtakuwa tunu kwangu. Yaani walikuwa separate na mataifa kabisa kabisa, kulingana na Yeremia 10 aya ya kwanza. Ningeomba nisomee hilo andiko, kitabu ni kile cha Yeremia 10 aya ya kwanza.
Ya Israeli,
Enyi nyumba ya Israeli,
lisikieni neno awaambialo Bwana.
neno awaambialo Bwana, Bwana asema hivi,
Bwana asema hivi: msijifunze njia za mataifa,
msijifunze nini?
njia ya mataifa,
Mungu alikuwa ameahidi wana wa Israeli wasijifunze njia za nini? Za mataifa. Na kwa sababu hata ukianzia hapo, Waisraeli walikuwa wameambiwa wasijifundishe mambo ya nini?
wala
njia za mataifa.
Njia za mataifa. Wakae wakiwa peculiar na wakimtumikia Mungu, ili wakati hayo maneno Mungu amesema waende sawasawa, mataifa wakiwaangalia wanasema na kweli hili ni taifa lenye haki, Kumbukumbu la Torati 4 aya ya 6.
Lenye akili.
Kumbukumbu la Torati ni 4 aya ya 6.
Zishikeni basi
Sisikeni basi
mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu
mkazitende, maana hii ndiyo hekima yenu na akili yenu.
na akili zenu machoni pa mataifa
Ehe,
watakaozishika amri hizo zote.
ehe, ehe.
Nao watasema hakika taifa hili,
Sikia, kwa maana wana wa Israeli hawajifundishi njia za mataifa, wao wako na Mungu ambao ni amewaondoa Misri. Chochote wakitaka wanamwambia, anawapea. Sasa hili lingekuwa yani nuru ya kuangazia mataifa yote. Na mataifa wakati wangeangalia hili taifa la Israeli wangesema ni watu hakika, watu wenye nini? Watu wenye akili. Malizia andiko.
wakasema hakika taifa hili kubwa ni watu wenye akili,
Hakika taifa hili ni watu wenye nini?
hekima na akili,
Wenye hekima na akili. Na watu hawa wenye hekima na akili wangeongoza watu wengine kujua nani?
kumjua Mungu.
Kumjua Mungu. Kitabu ni kile cha Warumi 2:17.
Lakini wewe ukiwa unaitwa Myahudi
Lakini wewe ukiwa wewe ni Myahudi, yani Myahudi ni Mwisraeli, yani Mjews, na kufanya nini?
na kuitegemea Torati,
Kwa maana vile tumeona Torati, wale wangekubali mashauri ya Mungu ama kuenda sawasawa na amri za Mungu, wangekuwa watu wenye hekima na taifa lenye, yani na mataifa wangesema na taifa hili ni lenye hekima. Sasa wewe ukiwa umeshikilia Torati, endelea
na kujisifu katika Mungu.
na kujisifu katika Mungu, endelea hadi 19.
Imeisha. 19.
Ehe, yani teremka hadi 19.
Na kuyajua mapenzi yake, na kuyajua mapenzi yake, na kuyakubali mambo yaliyo bora, nawe umelamishwa katika Torati,
Ehe, endelea. Ehe, endelea. Nawe umeelimishwa katika Torati,
na kujua hakika ya kuwa wewe mwenyewe ukiongozi wa vipofu,
nawe umekuwa nani?
kiongozi wa vipofu,
Nawe umekuwa kiongozi wa nini?
wa vipofu.
Wa vipofu,
Wa vipofu. Sasa tukiangalia huo ujumbe waliopewa, wangekuwa yani, wangekubali kuenda sawasawa na huo ujumbe, wangekuwa viongozi
viongozi wa vipofu.
wa vipofu, kwa maana vipofu hawaoni. Ni nyinyi mnaonyesha tunafaa kuenda hivi, tunafaa kuenda hivi, tunafaa kuenda hivi. Na ndivyo kwa maana tukijaribu kuangalia ujumbe ambao ni wa afya, ambao tunaona ni wa kutakasa, ambao mtumishi ameweza kuguzia. Nikisoma kitabu inaitwa CD Counsels on Diet, page 76, paragraph 1, mahali point iko inasema hivi, CD kwa ufupi ama Counsels on Diet inasema, kwa maana ile Israeli ya zamani, Israeli ya leo inawakilishwa na Wasabato. Mungu alipendelea Israeli ya zamani, na hata leo Israeli ya leo ambao ni Wasabato wamependelewa, wamepewa vitu vyote.
Zamani imependelea
Nitasoma ili andiko CD Counsels on Diet page 76 paragraph 1, nasema Seventh Day Adventists have a special, nasikia, has a special work to do as a messenger to labor for the soul and the bodies. Standard. Health reform, point ndio hiyo. Health reform is to be taught and practiced by our people. Yaani tunaangalia ujumbe wa afya unafaa kufundishwa na unafaa yani watu wanafaa kufanya mazoezi. Inazidi kusema the Lord, yani Bwana, the Lord is calling for a revival of the principle of health reform. Mungu ama Bwana ametuita tuweze kusimama na misimamo ya nini? Ya afya. Kwa maana ujumbe huu tumeona ama tukiendelea inasema Seventh Day Adventists have a special work to do as a messenger to labor for the soul and bodies. Kwa maana Wasabato wako na kazi ambayo wanafaa kufanya ya kuokoa mioyo na miili ya watu.
Kupitia ujumbe wa nini?
Wa afya
Wa afya. Ujumbe wa afya wa Adventista wakikubali kusimama nao jinsi Mungu amewafunulia, wataokoa mioyo ya watu na miili ya watu kutoka kwa magonjwa.
ya watu
Amina.
Na pointi lingine, Mungu amewapendelea akawapea ili nuru. 9T page 158. Testimonies for the Church page 158 paragraph 1, nitanukuu point tu ama nitaisoma. Inasema, Seventh Day Adventists are handling momentous truth. Nasikia? Yaani Wasabato wamepewa ujumbe ambao ni ujumbe mzito. More than 40 years ago, the Lord has given a special light on healthy reform. Nasikia?
kabisa.
Mungu ameweza kupea Waadventista ujumbe wa nini? Wa afya. But how are they walking in that light? Sasa swali ndio hiyo. Wasabato wamepatiwa ujumbe mkubwa wa afya. Sasa swali, wanaenda sawasawa na hilo nuru? Sasa kabla hatujaendelea zaidi, kwa nini Mungu alipea Wasabato ujumbe huu wa afya? Mbona aliwapea? Tutaingia kitabu kinaitwa CTBH. CTBH, Christian Temperance and Bible Hygiene. Hivyo ndivyo chini page 134. Ubeti ni ule wa kwanza, point iko mwisho. That our heavenly Father sent the light of health reform. Yaani ni kwa upendo, yaani upendo wa Baba wa mbinguni ndiye aliwapendelea akafanya nini?
Wakatuma ujumbe wa
Akawapatia ujumbe wa afya, ili ujumbe wa afya uandae mawazo kimwili, ili waweze kupokea neno hili na kulitangaza jinsi Mungu mwenyewe alivyofanya nini, alivyokusudia.
alivyokusudia.
Na hata Anthony alikuwa na pointi la kusema.
Mtumishi, ulikuwa na nyongeza? Sema point.
Endelea tu, nitaingia wakati nitaingia.
Ataingia.
Sawa sawa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa kulingana na hizo nukuu zimetolewa na huyo mtumishi ya kwamba ni kwa upendo tu Mungu alitupatia huu ujumbe wa afya. Tena Mungu alikuwa na makusudi tukaweze kuwa ni watu watakaokuwa ni waongozi ama ni viongozi wa vipofu.
Wa vipofu.
Lakini jina la Waisraeli, unajua kuna vitu tunataka kuonyesha mtumishi. Mungu anasema watu huu ujumbe ameupeana, lakini sisi tunatembeaje katika huu ujumbe? Kwa sababu watu ni wagonjwa kipindi cha mwisho, lakini Mungu hakukusudia hivyo. Tunaposoma kitabu cha Biblia, kitabu kinaitwa kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26.
Akawaambia kwamba utaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana
Akawaambia kwamba mtaisikiza. Kwa hivyo watu watakuwa na bidii kusikiza sauti ya Bwana
Bwana Mungu wako na kuyafanya yaliyoelekea mbele zake.
na kufanya yaliyoelekea mbele zake. Na ndio maana hem, tulia pale mtumishi.
Ndio.
Ndio maana wakati andiko imesomwa hapa, andiko imesema kweli Mungu alikusudia kupeana huu ujumbe kwetu kwa mapenzi ama kwa kupenda kwake, lakini sisi kuna swali pale, tunaupokeaje? Unasikia? Sasa Mungu akasema mtaisikiliza sauti yangu kweli kweli na kufanya bidii kuyafanya yanayoelekea nini machoni pangu,
Tega masikio usikize maagizo yake
Na kutega masikio usikize maagizo ya Mungu.
na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia Wamisri,
Ni Bwana.
kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye.
Kumbe huu ujumbe wa mwisho mtumishi, kumbe ujumbe ni wa kuponya. Kumbe Mungu alikusudia huu ujumbe utakaopeanwa katika Israeli, Israeli iwe wa watu ambao shika Biblia, wawe watu ambao wataonekana na mataifa ni watu wameponywa na Mungu mwenyewe.
Ndio.
Lakini makusudi ni vile vile tulipoanza ya kwamba wasikize sauti ya Mungu, wawe watu watasikia sauti ya Mungu kwa bidii, kwa sababu kuna magonjwa yanaumiza.
Ya Mungu.
Unajua mpango wa New World Order hata saa hii, ndio maana naona dada wetu anasema sisi lazima turudi kwa diet ile ya kitambo. Alikusudia alipeana kutoka wapi?
Kutoka Eden, si ndio? Maana kule Eden Mungu alipeana kitu inaitwa mamboga na mbegu, ndio watu iwe ni kama kulingana na kitabu cha Zaburi 104 mstari wa 14 iwe nini tunapoelekea hapo. Na mwingine achangamke afungue kitabu cha Kutoka 23 mstari wa 25 tunapoingia katika Roho Nabii
Zaburi 104
104 verse number 14.
verse 14 anasema huyameesha majani kwa makundi
Hujameesha majani kwa makundi.
na maboga kwa matumizi ya mwanadamu.
Kumbe Mungu sasa, Dada wetu anasema lazima turudi kwa diet ambayo inakubalika kipindi cha mwisho, si ndio? Na vyenye sasa amesema hivyo, alijua ya kwamba kipindi cha mwisho, unajua Mungu anasema anatangaza mwisho mwanzo, anatangaza mwisho mwa sasa. Na Mungu alijua kipindi cha mwisho kuna shida, mtumishi. Mungu alijua kipindi cha mwisho watu watatengenezewa mayai itakayoitwa mayai na hata itoki kwa kuku, si ndio?
Ndiyo mtumishi,
Na alijua sasa watu wake ndio waone na hiyo tahadhari, wapewe hiyo tahadhari mapema. Lazima wangekubaliana na sheria zake vile alivyosema katika maandiko yake matakatifu. Sasa sisi kama Israeli, maana tumesikia, tumesomewa andiko hapa ATT. Hii andiko imesema Israeli inafananishwa, hiyo Israeli ya kale inafananishwa na Seventh Day Adventist ya leo. Ndivyo ama sivyo?
ndivyo.
Sasa kwa sababu pointi iko hivyo, isome kitabu cha Kutoka
Kutoka
23 mstari wa 25.
23 mstari wa 25 anasema, nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu,
Hiyo andiko, mutatumikia Bwana Mungu wenu,
naye atakibarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
nami nitakuondolea ugonjwa kati ya.
Kati yako.
Kati yako.
Tusikize sauti ya Mungu, tutumikie Mungu, na ujue tunapotumikia Mungu ujumbe wa afya tunabeba kama vile Mungu alivyofanya nini, alivyokusudia. Hapo tutabarikiwa, hata chakula tunachokula hakuna magonjwa, tutakuwa tumejua Mungu.
Amen.
Na kusudi ya mpango wa New World Order kipindi cha mwisho, tunapoambiwa katika, tunaposoma kitabu kinaitwa CS page 21 paragraph 2, Mungu anasema kuna umuhimu wa watu wake kurudi mashambani, mahali ambapo wanaweza pata chakula katika shamba zao na kulea watoto wao ili watoto wakue katika afya nzuri.
Nzuri.
Lakini mpango wa New World Order kipindi cha mwisho, wanaendelea kujengea watu zile malls ama supermarket kubwa kubwa. Ama mnaonaje?
Ndio.
Maisha ya mjini yananawiri, na kila siku chakula kinachotengenezwa wanatengeneza vitu za kukoroga wenyewe huko, ndio wanaleta wapi?
Supermarket.
Unaandikiwa Blue Band pale inachorwa katika Blue Band inachorwa, imetengenezwa na njugu, imetengenezwa na nini. Unajua pale ndani ya Blue Band nilipata mtu mmoja akanieleza point, akaniambia kwamba hakuna kitu hata moja nacho iko pale. Wanatengeneza vitu zao, baadaye wanatia kitu inaitwa flavor, ndio ile harufu ipatikane pale. Na watu wenye wanakula zile ni wale wanaodaiwa matajiri wa dunia. Shida kubwa inaingia na hapa kwa Waadventista wa Sabato ambao wamepewa ujumbe ya kwamba nao wamejiona matajiri, si ndio? Na wakati wamejiona matajiri, ndio wanaingia katika sasa kula kama vile dunia inavyokula, kunywa kama vile dunia inavyokunywa. Unakuta birthday mmepanga, Waadventista wamepanga birthday zao, soda zile juisi ambazo zinaekelewa na watu wa dunia juu ya meza, si ndio wanaweka?
Ndio.
Lakini Mungu alisema kama kuna watu watasaidiwa kipindi cha mwisho wahepe magonjwa, ni watu wataka wakataa vyakula kama hii, kama hivyo.
Kama hivi.
Amen.
Sasa kuna shida mahali ipo sasa. Tunasoma kitabu kinaitwa CCH page 225 paragraph 2.
Hizi vitabu mko nazo
Niambie kidogo nisikie.
Itabidi tuvitafute sana.
Hello.
na kwa simu hamuna?
Sasa unaona
Hizi mnahitaji.
Kabisa.
tukijaribu kujiunganisha vitabu zote tutapata, maana kama ile kanisa ya Kongo hata kama watu hawapati ni vichache ambapo Patikana, lakini kama vitabu vinaitwa Early Writing, vitabu vinaitwa Last Day Event, vitabu vinaitwa Desire of Ages, vitabu vinaitwa kama Pambano Kuu kama hizi, kama mtumishi alikuwa na hizi, ni vitabu zote zinapatikana. Na ujue ukiwa na hii msimamo wake, hii haitambui mzee wa kanisa, haitambui pastor, haitambui General Conference. Dada White aliandika akiongozwa na Mungu. Hii inafunua watu wote. Sasa ukiwa na hii peke yake inaitwa Great Controversy. Iko na mapambano ya kuanzia shetani alipoanza mbinguni mpaka mahali tunamalizia 6:6. Kwa hivyo hizi ndio tunang'ang'ana mwanzo mpate
Hadi mwisho wa historia.
Hadi mwisho wa kufunga historia. Tunasoma andiko sasa. Kitabu kinaitwa CCH 225 paragraph 2. Haya maandiko yanaandikwa kwa ajili ya Israeli ya mwisho. Andiko inasema mageuzi ya chakula yanapaswa kuwa ya maendeleo. Unaisikia? The diet reform should be progressive. Yaani yanafaa yafanyike tukiendelea. Sikiliza. Kadiri magonjwa yanavyoongezeka kwa wanyama, matumizi ya maziwa na mayai yatazidi kuwa yasiyo salama. Unasikia hiyo point? Kwa sababu leo hii 2023 ndio mnyama anashughulikiwa na kutibiwa kama mwanadamu. Kama mjaona hivyo nyinyi, si ndio?
Ndio tumeona. Ndio tumeona.
Huku akiwa kuku akikohoa anakuja anadungwa sindano huku. Ng'ombe akikohoa leo anashughulikiwa kama mwanadamu. Unaona eh? Sasa kwa sababu huyu nabii wa Mungu anaonyeshwa, anaambiwa kadiri ya magonjwa yanavyoongezeka kwa wanyama, matumizi ya maziwa na mayai yatakuwa yasiyo salama. Yaani hiyo watu watakuwa wako safe wakiendelea kutumia vitu kama hizo. Sikiliza. Andiko inaendelea kusema jitihada yapaswa kufanyika hili kuandaa mahali pao na vitu vingine vyenye afya na vya bei nafuu. Kwa hivyo mahali tunasema nyama inatupatia nini? Nyama inatupatia nini?
Protein.
Mzee, nyama inatupatia protein, si ndio? Na mayai si protein. Hiyo animal product, si ndio? Mungu anasema tunafaa tuangalie vitu zingine ambazo zitatupatia protein mahali pa hizo vitu, kwa sababu magonjwa yamekuwa mingi, hizo vitu haziko salama. Angalia, sikiliza ujumbe wa watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Inaendelea kusema bei nafuu. Watu kila mahali wanapaswa kufundishwa jinsi ya kupika bila maziwa na mayai kadiri inavyowezekana. Unasikia huo ujumbe? Huo ndio ujumbe wa watu wa Mungu kipindi cha mwisho. Maana kama tutalemewa na hiyo kama haitaeleweka ndani yetu, itakuwa ni bure. Watu wanafaa wafundishwe jinsi ya kupika bila mayai na maziwa kadiri inavyowezekana, na bado wapate chakula chao chenye afya na kitamu. Hii maharage inatupatia nini?
Protein.
Si ni protein pia? Si ndio hizi vitu za mbegu mbegu nyingi zitatupatia protein. Sasa mahali ambapo sisi tunatumia nyama tuweke kando, tuanze kula nini? Sikia naita, sikia. Andiko inaendelea kusema hivi, na bado wapate chakula chao chenye afya na kitamu. Mungu anaheshimiwa mwili unapopuuzwa na kutumiwa vibaya, na hivyo haufai kwa huduma yake. Ndio tumesema hakuna watu wanaweza kula vibaya alafu wafanye kazi na Mungu. Mungu aliita Israeli. Mungu alikusudia Israeli waonyeshe tabia yake katika mataifa jinsi mtumishi ulivyosema, si ndio? Lakini walionyesha, maana Mungu alifanya hivi. Mungu alitangulisha wajumbe watatu mbele ya Israeli. Kulikuwa na Musa, kulikuwa na Haruni na kulikuwa na Miriam. Si Miriam alikuwa nabii? Musa, Haruni, hao wajumbe walikuwa wasikilizwe na Israeli. Israeli iende kulingana na vile Mungu alivyokusudia. Mwisho wa siku hizi tuko na Seventh Day Adventist, eh? Wako na ujumbe wa malaika wa kwanza, malaika wa pili na malaika wa tatu. Mtu akishindwa kutunza afya, huwezi jua Babeli ikianguka ama utaingia Babeli, si ndio?
Ndio.
Mtu akiingia Babeli, mnyama akisimamisha ibada yake na sanamu yake, si mtaabudu?
Hiyo ndio mapasta wa Adventista wa Sabato wanaenda kutangazia watu Sunday law direct. Yaani tuende Jumapili kidogo, tuende Jumapili kidogo, alafu tutaenda Sabato yetu. Sijui kama mnashikia hiyo pointi.
Unashika?
Historia ya Mungu akasema hivi katika nafasi gani, katika kile ambacho Mungu anakusudia kwetu sisi. Kwa maana kipindi cha mwisho itafikia mahali Mungu aangalie watu. Ndio maana Great Controversy, Mungu atakuwa na watu duniani wenye kushikilia Biblia na Biblia peke yake. Kwa sababu kuna uwezekano wa viongozi kukataa vile Mungu alivyosema, lakini Mungu atakuangalia wewe na huyu na mwingine kama kanisa. Kama unajua hiyo.
Yeah.
Sikia sasa kitabu 13 MR page 379 paragraph 2 manuscript release. Sema hivi. Katika neno lake Bwana alitangaza kile ambacho angewafanyia Israeli ikiwa wangetii sauti yake. Huyu ni Mungu. Alitangaza mibaraka, si ndio? Mkitii sitatia magonjwa juu yenu, lakini walikataa kutii. Lakini sikiliza. Lakini viongozi wa watu walikubali majaribu ya shetani na Mungu asingeweza kuwapa baraka alizowapangia wawe nazo. Walisikiliza sauti ya shetani. Sasa zile baraka ambazo alikuwa amezitangaza kwa Israeli hawangekuwa nazo, kwa sababu mmepewa ujumbe, lakini mnauchukuliaje? Tuendelee sasa. Kwa sababu hawakutii sauti yake, bali walisikiliza sauti na sera ya Lucifer. Sikiliza. Uzoefu huu utarudiwa katika miaka ya mwisho ya historia ya watu wa Mungu ambao wameanzishwa kwa neema, uwezo wake, wanaume ambao amewaheshimu sana. Historia ya mwisho tunazungumzia zaidi, watafanya katika matukio ya mwisho ya kielelezo cha historia ya dunia hii baada ya Israeli ya kale. Nasikia pointi? Kwa hivyo historia, wanaume ambao Mungu anaheshimu sana, maana Mungu aliweka msingi katika Seventh Day Adventist. Inasemekana watafanya kama vile Israeli ya kale ilivyofanya na watarudia hiyo historia. Mungu ataweka kweli yote. Unajua tunaposoma kitabu cha Isaia 5 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5, tusome hiyo andiko muone pointi.
5 mstari wa kwanza
Kwani Mungu aliweka nini kwa Israeli? Israeli hakuna kweli haikupewa.
anasema ni habari za shamba lake la mizabibu.
Twende.
Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana.
Pili, kilimani penye kuzaa sana. Twende.
Akafanya handaki kulizunguka pande zote,
Mungu akafanya handaki. Unasikia? Aliwazunguka kila kona. Yaani kama ni kweli aliwapa. Akafanya handaki kulizunguka. Twende.
akatoa mawe yake,
Akatoa mawe yake akahakikisha. Twende.
akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri,
Akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri.
akajenga mnara katikati yake,
Akajenga mnara katikati yake.
akachimba shinikizo ndani yake,
Akachimba shinikizo ndani yake.
akatumai ya kuwa utazaa zabibu, nao haukuzaa zabibu mwitu
Tulia sasa nikuonyeshe. Kwa hivyo alipanda zabibu nzuri. Kwa hivyo alipeana ujumbe mzuri. Badala ya kutoa ujumbe mzuri, walizaa zabibu mwitu.
mwitu.
Walizaa zabibu mwitu. Kwa nini?
Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu.
Sasa amueni kati ya nini na shamba langu la mizabibu. Mstari wa 7.
Mstari wa 7 anaendelea kusema, kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndiyo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza.
Kumbe sasa ile shamba ya mizabibu ni Israeli yenyewe na mche wa kupende.
Kupendeza.
Sasa hiyo Israeli ilifanywa hivi. Mungu alipeana ujumbe wake wote. Tunaona ya kwamba alifanya ndaki kulizunguka na akaweka mnara katika mnara. Kuna kuanga na walinzi. Mnara kuna kuanga na walinzi ambao walikuwa wale walinzi wakiona adui wanasema. Kwa hivyo katika kule kusema, Israeli sikiliza sauti ya Mungu. Lakini Mungu anauliza ni lipi siku, yaani kuna pointi anauliza ni lipi siku litenda katika hilo shamba langu la mizabibu? Ni lipi? Hiyo ni pointi ambayo Mungu anaendelea kujiuliza.
Na historia ya mwisho inasemekana itajirudia. Kuna mzee mmoja, kuna pasta mmoja hii Big City, unamjua anaitwa Nzaka. Unamjua?
Yeah.
Unamjua huyo mzee?
Yeah, namjua.
Kule Tezo kuna huyu mtumishi Kanabii, unamjua?
Na namuelewa.
Utamuelewa, unamjua wewe, lakini hawa wanaweza wasimjue.
Tumefanya kazi na yeye huko nyumbani.
Sasa sikiliza niwape kisa. Huyu mzee walikutana huko kwa hiyo Tezo. Alikuwa anaangalia hii nini yote sijui ni anaangalia hii sasa si City ni nini yote hii mpaka Malindi.
District yote. Yeah.
Sasa kijana mmoja alisimama ili aweze kufundisha ujumbe wa afya. Alisimama akajaribu kuonyesha jinsi ambavyo watu hawafai kula nyama, hawafai kula vibaya kipindi cha mwisho, kwa sababu kuna hatari zake. Maana dunia inaelekea pabaya, watu wanajitengenezea mpaka kuku zake, si ndio? Unajua huyu pastor alisimama akakemea huyo mtu kama shetani. Eh? Na unajua hiyo ndio ilifanyika Isaiah 5 sasa mstari wa 20. Hebu soma.
5:20 anasema, ndio hiyo mtumishi umepata.
Soma.
Inasema, ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza baada ya nuru.
Na unasikia mtumishi? Tulia sasa. Kumbe sasa kipindi Israeli ilipo reject message ya Mungu, walibadilishana vitu, wakasema wema ni uovu na uovu ni wema.
Ni wema.
Unaona hiyo hatari? Sasa ndiyo maana ukijaribu kuongea kitu ambacho kinaweza saidia washiriki kidogo wafufuke katika mambo ya kiroho, sasa unaingiliwa sana. Unaonekana wewe ni kana kwamba unasumbua kundi, si ndio? Lakini kipindi cha mwisho ni ukweli. Tusome mtumishi kitabu inaitwa Last Day Event page 81. Sasa soma hiyo andiko mtumishi. Umepata hiyo wewe?
Mathayo
14 15 15 14.
15, 14.
15:14 inasema, waacheni hao ni viongozi vipofu, waacheni hao ni viongozi vipofu wa vipofu, na kipofu akimuongoza kipofu mwenzake watatumbukia shimoni wote wawili.
Twende. Bwana asifiwe.
Amen.
Unajua Yesu ndiye asema hiyo point alichukua muda na Wayahudi Bwana. Yesu alichukua muda kujaribu. Yaani mpaka Wayahudi wamekuwa hawajui Yesu, wamekataa Yesu. Ndio sasa Yesu anakuja katika Yohana 10 wanamuuliza, na wewe ni nani? Wewe kama ni Kristo si utuambie, mbona utatutaabisha? Yaani Yesu watu walikaa na yeye na hawakataa kumjua kwa sababu hawakuwa na haja na yeye. Mpaka wanaanza kumuuliza wewe ni nani? Yesu anawaambia hata nyinyi mnasema.
Wengine walisema ameharibika akili.
Si ndio? Sasa kwa sababu watu watachukulia ya kwamba watu wa Mungu kipindi cha mwisho ndio wameharibika akili.
Kitabu cha
Isaia akasema Israeli ilibadilishana. Ole wao wasemao uovu ni wema na wema ni uovu.
Ndio.
Kwa maana wanafunika giza, wanafunika nuru na wanafunika nuru na giza.
Kabisa.
Wanajaribu kufunikia nuru na giza. Mungu akawaita viongozi vipofu. Isaia 9 mstari wa 16, Mungu akasema watakaoongozwa na wao watapotea. Soma
Isaya 9
Isaia 9 mstari wa 16, soma.
16 anasema, kwa maana wawaongozao watu hawa
Imefika kwa hiyo
Ndio na
ndio wawakoseshao, na hao walioongozwa na watu hawa wameangamia.
si ndio? Sasa hakuna kitu usiambiwe usidanganywe na mtu ati mimi ati wacha niendelee kufanya fanya hivi, wacha mimi niendelee kufanya hivi, maana Mungu atahukumu hawa. Mungu atahukumu hawa. Kama vile anatuambia upande wa zaka, toa vile ilitumika, toa vile ilitumika, Mungu atafanya nini? Mungu atahukumu, si ndio? Anasema hivyo. Acha tukuje hapa kidogo. Soma hiyo andiko alafu sasa tuonyeshe point.
inasema many who are 82, 80, kitabu ni LDE 82 paragraph 1.
Last Day event 82 paragraph 1. Hizo kweni mkiandika, maana tutafanya juhudi vile mtapata. Hata sasa hivi kuna vitabu nimeandika kama 10 kwa Mutesia, lakini sasa hizo ziko na watu. Tumewekea watu wote tayari. Lakini kweni mkiandika hapo tutawaletea. Hiyo kitabu inaitwa Last Day Event inapatikana. Kitabu inaitwa Early Writing inapatikana. Kitabu kinaitwa Desire of Ages. Historia ya Wayahudi yote hapo. Na kanisa vile walifanyia Yesu. Na hii Pambano Kuu hizo mnafaa mpate. Soma hiyo andiko mtumishi.
Inasema hivi, many who are now only have converted on the question of meat eating will go from God's people to walk no more with them.
Tuende. Unasikia hao watu? Hao watu wanaoendelea kutumia hiyo chakula inaitwa nyama kipindi cha mwisho, ama hiyo animal product, chakula kinachotokana na wanyama, inasemekana Watatengwa na watu wa Mungu, wasitembee na wao, na wanaanza kutengana wakati unajaribu kuhubiri kwao. Hao watu wako na hasira, wako na hasira. Naona pastor hawezi kuvumilia na pastor. Unashangaa huyu ni KDF alifanya pastor ama nini? Si ndio? Unaona pastor ako na hasira. Sasa sikiliza, mimi nasoma hiyo ni andiko inaitwa Last Day Event page 82 paragraph 1, si ndio? Mimi nasoma kitabu hiyo Counsels on Diet CD 389 paragraph 1 paragraph 2. Hii andiko inasema wale wanaotumia nyama, yani nyama za wanyama kwa uhuru mara, yani andiko inasema mara zote hawana akili isiyo na wingu na akili hai. Andiko inaendelea kusema kwa sababu utumizi wa nyama ya wanyama huelekea kusababisha kuzorota kwa mwili, afya ya mwili itakuwa imezorota,
Nilikuwa nimesoma pointi mwisho.
na kudhoofisha fahamu bora zaidi za akili. Kumbe sasa watu sasa hata ndani ya akili ndio nashangaa pastor anasimama anawapatia historia ya bibi yake, anamaliza anawapatia watoto wake jinsi walivyosoma, anamaliza na anawapatia zile vitu wako nazo kwa akili, kwa sababu maandiko ya Mungu hayana nafasi ndani ya akili zao. Tunasikia? Alafu tunasisitiziwa kufanya vitu tukiambiwa Mungu atahukumu nani? Wale wanaosema. Lakini sisi tunaona wenyewe. Kuna andiko la Great Controversy mtumishi page ni ile tulikuwa tunasoma 493 huko 493 ukienda huku upande mwingine. Inasema watu wanafaa wajifundishe maandiko hata kwa wajibu wao wenyewe. Kama wewe kama uko na familia, hata kwa wajibu wa familia yako mwenyewe, mke wako, mtoto wako na wewe. Hiyo ni kanisa tosha ya kwanza.
Kuna wale wanaopinga mafundisho ya umisimu wanashambulia sana sio wanadamu tu, bali na shetani na malaika zake. Wameingia katika pambano dhidi ya wafalme na mamlaka na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Shetani atatoa hata inchi moja ya ardhi isipokuwa kama anasukumwa nyuma na kwa nguvu ya wajumbe wa mbinguni. Watu wa Mungu wanapaswa kupambana naye kama alivyofanya Mwokozi wetu kwa maneno imeandikwa. Shetani anaweza kunukuu maandiko leo kama alivyofanya katika nyakati za Kristo, na anapotosha mafundisho ya maandiko ili yakubaliane na madanganyo yake. Wale watakaosimama katika wakati huu wa hatari ni lazima wafahamu ushuhuda wa maandiko kwa ajili yao wenyewe. Point ndio hiyo kwa mwisho. Wale watakaosimama katika wakati huu wa hatari ni lazima wafahamu ushuhuda wa maandiko kwa ajili yao
wenyewe. Nasikia? Amina.
Amen.
Maandiko si hata saa hii tunasoma hivi tunaenda kusoma. Ndugu yangu, kitu ya kwanza kujaribu kujisaidia ni yale maandiko, kujaribu kuyachukulia msimamo wewe mwenyewe kwanza. Unaona, ukiwa na msimamo wewe mwenyewe unaweza enda ukajaribu kuongea na wengine na wakakusikiliza, kwa sababu wewe tayari ni kitu ambacho umeamulia. Ushachukua msimamo kwa wajibu wako mwenyewe. Sasa wengine wanaweza kusikia. Kwa hivyo kama ni huu ujumbe tunazungumzia wa afya kidogo kitambo, hao watumishi wengine tunasubiri wakuje tuingie katika hilo fundisho yenye mlikuwa asali imeleta mtumishi.
Saa 8 naona.
Wenye walikubaliana, tunapojaribu kusoma hiyo point, ningejaribu kuongeza hiyo point. Tunapojaribu kuangalia, unajua Yohana alipokuja alianza kuhubiri huu ujumbe katika nyika ya Wayahudi, nyika ya Wayahudi, si ndio? Kulingana na Mathayo 3. Sasa vyenye Yohana alianza kuhubiri ujumbe, Mayahudi si walikataa ujumbe? Lakini wale walikubaliana na Yohana walienda kwa toba na wakabatizwa. Wakati Yesu anakuja kulingana na kitabu kinaitwa kitabu cha Mathayo cha Luka 7 mstari wa 29. Point inasema, hebu soma andiko.
Luka 7:29. Inasema hivi. Na watu wote na watoza ushuru waliposikia hayo, walikiri Haki ya Mungu, kwa kuwa wamebatizwa kwa ubatizo wa Yohana.
Sasa unasikia? Yaani kuna watu walisikia hotuba ya Yesu wakakiri haki ya Mungu kwa sababu walikuwa washakubali ubatizo wa Yohana.
Wa Yohana.
Yohana alikuja akiambia watu, mimi nawabatiza kwa toba. Kuna yeye anaku.
Anakuja.
Sasa sikiliza. Wale waliokubali Yohana na huo ubatizo wake, maana Yohana alianza mjumbe wa kwanza. Yaani wakakiri haki ya Mungu Yesu alipoongea. Hebu soma tuendelee.
30 inasema, lakini Mafarisayo na wanasheria
Nani?
Wanasheria
walipinga shauri la Mungu juu yao,
Lakini watu wanaitwa viongozi wa dini na wanasheria wenye walikuwa wanaelimisha watu katika mambo ya sheria walipinga shauri la Mungu
kwa kuwa hawakubatizwa naye Yohana.
kwa kuwa walikataa Yohana. Sasa unaona sasa nuru inapo hata saa hii, usidanganywe na Seventh Day Adventist, usidanganywe kule kwa nominal. Wenye walikubaliana na mjumbe wa kwanza, wenye kidogo wanakubaliana na mjumbe wa kwanza, wanakubali afya, wanajaribu kuachana na kula vibaya vile Mungu anaposema kulingana na roho nabii na Biblia, kwa sababu kweli zimepeanwa zote katika kanisa letu, kama vile Wayahudi, kama vile Mungu alivyopeana katika Israeli. Wenye wanakubali mjumbe wa kwanza, hao ndio wanajua mjumbe wa pili, wakati anatangazia watu msiungane na Babeli, msifanye compromise, miunganiko, msiunganike. Na wenye watakubali mjumbe wa pili kuendelea kujitoa katika Babeli, wakati mnyama anaenda kusimamisha kitu inaitwa alama yake, maana sanamu hapo Mungu anapokataza watu kuingia Babeli ndio sanamu iko, si ndio? Mjumbe wa pili anaposema imeanguka, imeanguka Babeli, ina maana watu wasijiunganishe na nini?
na Babeli.
Na Babeli, si ndio? Lakini unaposoma kitabu inaitwa 15 MR, Manuscript Release Volume 15, 15 MR 15 paragraph 2, andiko inasema jaribio kubwa ya Waadventista wa Sabato kipindi cha mwisho ni image to the beast.
The beast.
Hata si alama yenye watu wanakuja kuwekwa, ni miunganiko, jinsi mtaunganishwa na makanisa ya Jumapili. Image to the beast. Yaani kama mtapatikana mmerejista katika hizi vyama zinazounganika na Uprotestant, mjua hata sanamu ya mnyama, hata alama, watu wanakubali mbele. Mungu akasema nuru, wale wanaokubali nuru ya kwanza ndio wanapata nguvu katika nuru ya pili ambao Mungu anajaribu kuimimina. Wenye wanakubali ujumbe wa afya ndio wanaokubali ujumbe wa pili ambao anasema Babeli umeanguka. Na wakikubali hivyo, hata Babeli ikiendelea kuanguka, wale waliokataa nuru ya mjumbe wa kwanza, ingawa wanaitwa wa Seventh Day Adventist mtumishi, wataka kuniambia watabaki wakiwa wa Sabato?
Hapana.
Hawawezi, hapana. Ndio sasa watu wataanza kutambua, oh, kumbe tulikuwa na hawa ni wengine, kumbe wa Mungu ni hawa. Tunapoingia katika alama ya mnyama, ndio unasoma kitabu inaitwa SPM. Sikiliza pointi. Tunapoingia katika sasa alama yenyewe,
Sikalanda ni maganja.
SPM, sikiliza. Ndio tunapoingia katika alama ya mnyama mwenyewe sasa. Andiko inasema niliona kanisa la jina na Waadventista wa jina. Ndio tunaanza kujulia Waadventista wa jina. Kama Yuda wangetusaliti kwa Wakatoliki ili kupata ushawishi wao kwa kupinga ukweli, kupinga ukweli. Kwa hivyo wakati watu wamekataa message ya kwanza, ya pili haiwafaidi, wanaendelea kuingia katika miunganiko. Na wakati message ya tatu sasa inaanza kufanya kazi kabisa, Roma inaanza kukandamiza watu katika ibada ya Jumapili. Wale wa Sabato mliokuwa nao wanaanza kuwasaliti. Tunaona ni muhimu mjue huu ujumbe mapema. Ni muhimu mjue wale mjitenge na wao wenye ni wajina. Sasa sikiliza andiko inaendelea kusema. Watakatifu basi watakuwa watu wasiojulikana, wasiojulikana sana na Wakatoliki. Lakini makanisa na Waadventista wajiitao tu wanaojua imani na desturi zetu ndio hao. Maana walituchukia kwa sababu ya Sabato, kwa kuwa hawakuweza kuikanusha. Saa hii sasa unaweza niambia kama hivi, kuna wakati tulienda Kilifi Central asubuhi, kanisa liko hivi, saa 8 hakuna mtu. Wazee wanabaki pale sasa, kwa sababu nao hawana imani, wanawaambia tunamaliza Sabato saa 10 ama saa 9:30, nendeni zenu, kwa sababu hata Walikataa nuru, hawana kitu yenye wataendelea kuwapatia pale. Unataka kuniambia ni wasabato wao? Mmeenda wapi? Watu walikuwa kanisani mchana, wametoka wameenda biashara zao. Wakati sasa inasemekana kweli kweli watu kama ni hiyo siku wafanye kazi, yule mtu mwenye anatoka ibada nusu anaenda kazini, anaona ikiwa ngumu. Wakati tumeambiwa tufanye kazi na hiyo sabato ya Mungu, wenye walikuwa wanatoka sasa na kufanya kazi hata kabla ya sheria kulazimishwa, itakuwa ngumu.
Haitapunguka.
Sasa wajua kule kazini ndio inasemekana watawasaliti, kwa sababu nyinyi mtasimamia sabato. Watawasaliti watakatifu na kuwaripoti kwa Wakatoliki kama wale ambao kupuuza taswishi za watu, yaani wanaitunza sabato na kuidharau Jumapili. Wanaitwa nominal Adventist na tumechanganyikana nao na tuko kanisani. Sasa unaona umuhimu wa kujua separation inayoendelea saa hii ni kwa sababu hakuna mtu ataungana na wale watu waokolewe au Waadventista wengine, kwa maana ujumbe kama ni watumishi wakisimama kuhubiri hivi, watu wanajaribu kuonyesha chuki katikati ya wale watu, mwachukie. Yule mtu tulimkataza kanisani mwetu, msisikilize hata video zake, hata akihubiri msisikilize mahubiri yake. Lakini Yesu anasema palipo mzoga ndipo wakusanyikapo tai. Wewe utatuambia tuje huu tusikilize, utatukataza tusikie ujumbe wa Biblia vile inavyosema, tusikie nini kwenu? Na mtufundishe Biblia. Unaona sasa eh? Hiyo ndio shida, kitu cha mwisho. Lakini watu wasimamie Mungu na ujue wewe